Kizaazaa cha maneno kilizuka katika mahakama ya Malindi, kaunti ya Kilifi, mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 68 akizomea mahakama kwa kile alichodai kuwa kucheleweshwa kwa hukumu yake kimakusudi.
And this is the most useless court in the world. I'm telling you today, here. I'm telling you this, Kenyans. This is the most useless court in the world. I tell you this.
Carlos Taka ambaye alishtakiwa na makosa 6 yakiwemo ulaghai wa pesa amekuwa korokoroni kwa zaidi ya mwaka mmoja kutokana na mashahidi kutofika mahakamani.
Because I've been in remand for 1 year, because of a single witness from a court here and here. This thing, I tell you Kenyans, will come to an end someday. Because I've never seen this. Justice delayed is justice denied. I claim the privileges of a Kenyan of my age at 68 to be given justice.
Kizaazaa hiki kikimlazimu hakimu Onalo kumwonya mshtakiwa Carlos Taka kuwa aliahirisha kikao hicho cha kesi kutokana na hali hiyo.
You cannot just bring me to this place, take me remand, bring me to this place, take me to remand.
Rights of the victim also have to be considered.
I'm not a person of this age.
The matter is adjourned. Mr. Carlos,
I'm not happy. I'm not happy. 1 year, madam.
I will call them to restrain you so that you stop talking.
Tell them to do that. I know that's what you want.
That is not what I want. The victims have a right to, and that's why I'm going to grant this last adjournment. Failure to which the court shall give other directions.
Inadaiwa kuwa Septemba 21 mwaka 2021, Taka alimlaghai Mary Masisa shilingi 3,500 kwa kumwahidi kuwa angemwajiri katika uwanja wa ndege wa Malindi. Kati ya Juni 12 na Juni 20 mwaka 2021, Taka anadaiwa kumlaghai Jacqueline Santa Thoya shilingi 6,500 kwa kudai kuwa yeye ni afisa wa mojawapo ya mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka Marekani. Taka pia anadaiwa kujitambulisha kwake Mary Masisa kama mfanyakazi katika afisi ya utumishi wa umma nchini na msimamizi wa kushughulikia ukame kaunti ya Kilifi na kumlaghai Masisa shilingi 1,000 kama ada. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.